Tembo walikuwa wanakuja tangu miaka ya 80 huko, lakini walikuwa wanafuata njia zile ambazo walizokuwa wanapita tangu babu zetu. Naweza mkakaa miaka 5 4 hamjawaona. Wakija wanafuata zile njia, kama uharibifu wanafanya kidogo. Tulikuwa na utamaduni wa kuita game, serikali inatukubalia njia ya kumuondoa tembo, toka amri tu kwamba wale wasiguswe, hata game mwenyewe asimguse. Ndio imetokea madhara haya kwa nchi nzima sasa hivi, ukiacha Matuli. Lakini Matuli sasa hivi hali inazidi kuwa mbaya. Sasa sisi hapa tembo walikuwa wakuja tu, sasa hivi wanafanya makazi, wapo kwenye poli ile jirani hapo lililotengwa la jeshi.
Walianzia mazao, sasa hivi ni makazi. Mashambani huko hakuna kitu kilichobakia, sasa wamehamia kwenye makazi na wametawanyika, kwa sababu walikuwa kundi karibu kama tembo 40, ulikuwa unawakuta kundi hilo na nini, wanavuka kule, unaweza kukuta kama hata msafara wa magari yanayokwenda Sanga Sanga wanasimama hata kama ni saa 2 mpaka saa 4.
Bure. Hata sasa hivi ukitoka hapa mguu mitaa ya Msua huko mashamba bado kibao, watu wanaogopa tembo. Mimi nawashukuru sana, najua hili itatengenezewa kazi kuanzia leo. Tukalime kama swala hilo la tembo linashughulikiwa leo, basi kesho tunaingia shamba tunalima, maana muda bado unaturuhusu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka katika mkutano huu nieleze kidogo hatua chache ambazo tumezichukua mpaka sasa, ambazo nyingine zimekwisha anza kufanyiwa kazi, nyingine zinaendelea kufanyiwa kazi, lakini nyingine hizi tunahitaji mawasiliano ya serikali kuu ili tuweze kukabiliana na changamoto hii moja kwa moja. La kwanza, ndani ya halmashauri yetu, baada ya kupewa taarifa hizi, na shida hii bahati nzuri sio tu iko hapa Matuli, lakini tembo hao wanaonekana wanatokea Selous kwa mujibu wa taarifa za watu wa TANAPA. Wanatokea Selous na kwamba wanapita katika eneo letu hili wanakwenda huku Saadani. Sasa tulichokifanya sisi ndani ya halmashauri, mojawapo ni kwamba tumefanya mkutano pamoja na mheshimiwa diwani kuweza kujadiliana juu ya hii kadhia kubwa iliyopo. Moja jambo ambalo tumekubaliana la kwanza kabisa, tunapaswa kuwa na gemu ambao watakuja kusimamia na kudhibiti hawa tembo katika maeneo yetu. Kupitia kwetu sisi, na mimi nataka kuhakikishieni wananchi wenzangu kwamba kilio hiki mimi binafsi yangu nishampelekea mpaka waziri muhusika wa maliasili na utalii, na kwa bahati nzuri sana Mheshimiwa Waziri atafanya ziara katika halmashauri yetu ya Chalinze. Lakini sisi ndani ya halmashauri, ofisi ya mkurugenzi, tumekwisha jipanga, tumekwisha zungumza na ile game scouting, wametukubalia kutupatia scout, na sisi kwa upande wetu tunachotakiwa tu ni kuwapa posho na wale watu waje kukaa katika maeneo yetu haya ili waje kupambana na hao wanyama tembo. Hili ndio jambo kubwa la kwanza ambalo tunataka tulifanye, ambalo tumeshakubaliana. Na mimi naamini kabisa Mheshimiwa Diwani, tusimame na mkurugenzi katika jambo hili, ikiwezekana ndani ya wiki hii jambo hili liwe limefanyika. Hata kama ikiwezekana kutoa pesa kwenye mafungu mengine ili hao magemu waletwe huku ili waende huko wakapambana na matembo. Lakini ndugu zanguni, hili ni jambo muhimu sana ambalo lazima tulifanye.